Sasa mwanasiasa anapokuja na kusema kuna wizi, maanake amethibitisha ama ana hukumu. Kumbe maelezo ambayo umetueleza, ili thibitisho kama kuna wizi lazima bunge lifanye kazi yake liende hivi. Ni sahihi?
Ndio hiyo kwamba unajua katika sura ya ushindani wa kisiasa, katika sura ya ushindani wa kisiasa hivyo ni vitu ambavyo vinatarajiwa sana kujitokeza na vimekuwa vikijitokeza duniani kwa sababu tu ya siasa inahusu atoke huyu niingie mimi. Ndio siasa inahusu ni mnyukano wa kutafuta kutawala kwamba niingie mimi au mimi nionekane niko sahihi, ninastahili. Sasa kwa sababu hiyo, kwa sababu ya maslahi ya kisiasa, vitu vya namna hiyo vinajikuta vikijitokeza. Lakini sasa uwepo wa sheria unapunguza sasa, msiende mbali, maslahi ya kisiasa yasifikishe mbali upotoshaji kiasi cha kwamba nchi ikaonekana kwamba pengine sasa haina utaratibu, ni siasa tupu, sio siasa pase, yani propaganda. Maana unajua siasa ni sayansi kabisa yani. Isipokuwa tu kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa na wanasiasa wengi wababaishaji, waongo, kwa hiyo wamepollute kabisa ile dhana ya siasa, imeonekana kwamba kumbe siasa ni uongo. Hii siasa ni kitu sahihi, ni kitu cha ukweli.
Ni kama wanavyosema msanii wakati sanaa ni taaluma.
Kama vile msanii, sanaa ni taaluma ile. Kwa hiyo ninachokisema ni hicho kwamba mwanasiasa amesema kwamba, kwa mfano nilisikia Zitto anasema kwamba kwa mujibu wa ripoti ya CAG, hesabu jumuifu za serikali ni zimepewa hati chafu. Sawa. Sasa amezungumza yule kiongozi wa ACT. Sawa. Na kama nilivyosema kwamba ni mwanasiasa. Lakini ukiangalia ripoti ile hakuna ukurasa hata mmoja ambao unazungumza hiyo hati chafu. Nakumbuka mimi kwenye mtandao nilijaribu kumjibu kiasi fulani kwamba mimi nimekagua hizi ripoti sijaona ukurasa hata mmoja ambao unazungumza hati chafu. Akatoa maelezo fulani kwamba ukipitia ukurasa wa 296, 297, 298 utaona maelezo ya CAG yanamaanisha hati chafu. Mwambia hapana. Hati ni ranking kama alivyozungumza dokta hapa. Yaani ile ni rank kwamba CAG ana authority ya kwamba baada ya kuchambua ripoti anaweza akasema sasa hii ripoti ina rank hati isiyoridhisha na irank hati chafu na irank hati inayoridhisha. Sawa? Ana mamlaka hayo na anazingatia sheria za sheria na maadili. Kwanza kuna standards za kimataifa na kuna standards za kihasibu ambazo zinamuongoza kuhukumu sasa kwamba sasa huyu lepoa nampa hati inayoridhisha ni CAG. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba haiwezekani chama kikasoma tu ripoti afu kikasema sasa huyu atakuwa hati chafu. Hapana, yeye ndivyo. Na hii kitu imejitokeza juzi, palikuwa na mjadala mmoja, Tanzania ilikuwa rated, ilipewa ranki, sasa sijui niseme daraja, sijui ranki, daraja la namba B1.
Daraja.
Kuna taasisi duniani ambazo zinafanya kazi ya kupima uchumi wa nchi na makampuni makubwa duniani, alafu zinatoa madaraja kwamba hii taasisi hii kwa uchumi wake ulivyo hii daraja lake ni B1 au ni B2 au ni A1. Zinaitwa credit rate ranking za kimataifa. Sasa taasisi moja duniani kubwa kabisa inaitwa Moody walitoa ripoti kwamba Tanzania imepewa ranking ya B1. Sasa hii B1 ikaonekana iko juu ya Kenya kwa sababu Kenya na B2. Kwa mjadala kule Kenya nilikuwa kwenye group moja za na Wakenya, kwa wana challenge kwamba inawezekanaje Tanzania ipewe B1 ambayo iko above Kenya. Sawa, kwamba kwa Moody kutoa Tanzania kwamba na B1 maana yake trend ya uchumi wa Tanzania na mwenendo wake wa uchumi, mwenendo wa uchumi wa Tanzania uko imara zaidi na kuweza kuaminika kuliko mwenendo wa Kenya. Ndio tafsiri ya hiyo. Kama vile umekwenda pale, mimi na wewe utakwenda benki kwenda kukopa. Yule anafanya rating ya mikopo anakagua hesabu zako wewe, anasema nafikiri huyu ana sifa za mkopo wa chini, huyu sifa za mkopo wa zaidi.
Ana sifa za mkopo.
Ana authority hiyo. Sasa nitaka kusema nini? Nataka kusema kwamba ranking, kuna authority ambayo inafanya ranking. Sio mtu yoyote. Kwa mfano kama hiyo ranking ya imezungumzia kiuchumi, Wakenya wangeambiwa wafanye ya Tanzania, wangetupa chini yao. Na Watanzania wangeambiwa wafanye ya Kenya, wangefanya Kenya iwe chini ya Tanzania. Sasa ili kuondoa hayo, ndio maana kuna authority sasa ambazo zinafanya hiyo ranking. CAG ndio anafanya ranking ya kwamba nani ana hati chafu, nani ana hati safi, nani ana hati isiyoridhisha na vitu kama hivyo. Tumeona kwa mfano ripoti ya CAG, ukisoma ukurasa wa ripoti ya serikali za mitaa, ukurasa wa 14. Unazungumza tena nafikiri ni karibu kwa sababu ni ipo kwenye mjadala kwa muda mrefu. Mstari wa 17 hadi 18, kuna 17 hadi 19 unasema halmashauri ya Kigoma Manispaa ambayo iko chini ya ACT na Pangani zimepata hati chafu. Sawa. Sasa hiyo ni link, ni nani, ni daraja ambalo CAG amelitoa. Lakini kule Pangani, halmashauri ya Pangani kama iko chini ya CCM, ingeambiwa CCM kwamba iamue kwamba hii daraja ni daraja gani ya halmashauri. Sawa. Yaani CCM, hao Pangani kama ya CCM wangeambiwa waamue ya ACT na ACT waamue ya CCM, unaona huo mvurugano ungekuwepo.
Kila mtu angevutia kwake.
Lakini yes, lakini sasa nasema kuna authority, kuna mamlaka ambazo ni zinazingatia standard za kuamua kwamba hii ni hati chafu au ni hati nani. Lakini kikubwa ni hicho kwamba mwanasiasa akisema uongo, sheria zipo. Kama uongo kwenye sheria upo kwamba ni kosa, basi ni taratibu za kawaida tu, itakwenda kwenye vyombo vya sheria, ikionekana kwamba hicho kilichosema ni uongo, wenye maamuzi ya kuhusu sheria ni mfumo wa sheria wa mahakama huko, wanakwenda wanaamua kile ambacho kinapashwa kuamuliwa. Lakini kifupi tu ni kwamba kwenye siasa ni vizuri tufanye siasa za ukweli ili kupunguza imani ya watu kuona kwamba siasa ni mambo ya ubabaishaji. Kwa sababu mtu mwingine dokta yuko hapa na wengine ambao hata kwenye siasa unaweza kukuta hawapo kabisa yani. Wanatamani sana kuona facts zikizungumzwa. Sasa wakiona kwamba siasa ni mambo ya namna fulani, hata siku kwao wakimuomba agombee ubunge akawasaidie, atasema mimi siasa siziwezi, kwa sababu mezichafua kwa sababu ya kuingiza vitu ambavyo havina credibility kwenye havina ukweli. Ni vizuri siasa ziwe na ukweli kusudi watu potential, watu wa maana watamani kuingia, kwa sababu ni mchezo.